Ina moyo. Moyo wa nchi unaachia virutubisho kutoka kwenye ardhi, vinakuja kwenye nini, roots, mizizi. Inakuja kwenye mizizi. Mizizi inavuta, inapeleka kwenye shina mpaka kwenye matawi. Sikiliza tu kwa makini nikuonyeshe. Hiyo system yote. Wale ambao wameenda shule kidogo ya masuala ya mimea wanaelewa ninachozungumza. System hiyo ni ya viumbe hai. Sio, unanielewa? Ni ya viumbe hai. Ukitafakalishwa kuhusu mmea pamoja na wanyama wanavyoitegemea ardhi, ukiachia mbali mwanadamu anayetegemea ardhi kwa 100% ambaye hamuelewi Mungu mwenyewe ardhi. Sitaki kumsema mwanadamu, acha niseme mti na wanyama. Sasa anazungumza mti mbichi, maana yake uko connected na moyo wa nchi na tumbo la nchi, kuachilia chakula kutoka kwenye ardhi na mbolea na kuleta kwenye mizizi na mti kustawi na kuwa na kijani. Unaitwa mti mbichi kwa kupata jua, mwanga pamoja na maji pamoja na ile ardhi na ile mbolea. Sikiza kwa makini. Ule ukijani unaitwa mti mbichi. Mti ukikataana na eneo la ardhi, niangalieni machoni. Mti ulio kwenye ardhi unapokataana na ardhi tunaita kuna ukame. Sio, umenielewa? Kwenye ardhi kuna ukame. Kwa hiyo mti huu umekuwa mti mkavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mti huu ukiungoa kama bado ni mchanga, ukautafutia ardhi nyingine yenye rutuba na ina sehemu ya majimaji, ukaupanda, unastawi. Huo huo mti ambao umekataa kwenye nchi kavu. Kilichokataa pale sio mti. Mti haujakataa. Ni moyo wa nchi na tumbo la nchi limekataa kuleta system ya kuleta chakula, mfumo wa chakula kwenye mti ulio juu ya ardhi. Huyo ardhi imekataa kuleta. Sasa unapokuja mwanadamu, wewe unapofika kwenye miti hiyo miwili, mbichi na mti mkavu, unaangamiza miti yote. Ndio anasema ile 29, alaaniwe na Bwana yule mtu. Angalia maneno inayozungumza. Ikawa hapo asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa katika amani nijapotembea katika upoteo wa moyo wangu, kwa kuangamiza mbichi na kavu. Tafsiri yake hutanielewa mpaka niende kwenye Mathayo 12:40. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Anatafuta nini? Sawa, Yona alikuwa kwenye tumbo la nyangumi, mwana wa Adamu kwenye moyo wa nchi anatafuta nini? Shetani alishika rutuba, virutubisho vyote vya mwanzo wa mwanadamu, uwepo wake kustawi. Alipovishika, Mungu akaiona hiyo chenga, akasema, Adamu tayari umeshakamatwa, hakuna namna. Kwa nini? Umekamatwa kwenye moyo wa nchi. Kwa hiyo utakapoilima nchi haitakutolea ardhi, haitakutolea mazao, utakula kwa jasho. Lakini mwanzo Adamu alipewa kazi, task, jukumu alilopewa Adamu, alipewa la kuitunza bustani kabla hajaasi. Adamu alikuwa anashika jembe. Kasome maandiko sura ya 2 ya Mwanzo. Mungu alimweka Adamu ili ailime bustani na kufanyaje? Na kuitunza. Kwa hiyo usije ukatafsiri kwamba Adamu alikuwa mkulima baada ya uasi. Adamu alikuwa mkulima kabla ya uasi, akiitunza bustani. Lakini alipokamatwa kwenye moyo wa nchi, akachengana na ardhi, Moyo wa nchi ukaacha na tumbo la nchi, vyote vile vina vikagoma. Akashika jembe. Mwanzoni alikuwa anapiga jembe, jasho halitoki. Mara ya pili anashangaa tu, anashika jembe, jasho linatoka. Nani kaleta hiyo system? Yaani ako kampango kazi, nani amekaleta? Yaani inawezekana pita, nilikuwa nalima hapo hapo, sitoi jasho. Dakika 5 zimepita, baadaye nimeshika jembe hilo hilo, nimelima ardhi hiyo hiyo, natoa jasho. Angalia, miiba na mbigili hazikuwepo wakati Adamu analima bustani. Miiba na mbigili hazikutoka ardhini. Baada ya anguko, moyo wa nchi na tumbo la nchi kukamatwa, Adamu akashangaa miiba inatoka kwenye ardhi. Imetoka wapi? Ile miiba na ile michongoma na yote iliyotoka pale, yale mauzauza kwenye ardhi ili yamsumbue Adamu, hayakuwa na lengo kwa ajili ya kuitabisha ardhi. Yalikuwa na lengo ya kumpa Adamu usumbufu. Kwa hiyo ile ardhi haikuwa connected na Adamu. Ndio maana ule udongo wake ulianza kunyumbua vitu ambavyo haikuumbiwa hivi nyumbue. Watu wananielewa? Ikaanza kuzalisha vitu ambavyo havina tija. Maana huwezi kuchuma miiba ili ule. Miiba ni ya kazi gani juu ya ardhi yako? Sasa Yesu anaonyesha kiwango cha safari aliyokwenda kule kwenye moyo wa nchi, kwenye tumbo la kuzimu, kule kwenye moyo wa nchi. Aende kwenda kufanya nini? Kumleta mwanadamu na asili yake ya uungu, ili akija akifufuka kule chini, Yesu anaitwa neema. Maana Yesu hakuitwa amekuja na neema mpaka alipoenda. Ndio neema ikatafsirika, kwa sababu neema ni ile hali ya mtu kufa akafufuka, ndio ikawa neema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alionekana yu hai katika kuishi kabla hajafa, alipokufa akatimiza. Kwa hiyo neema ndio inaondoa sasa ile hali ya moyo wa nchi kuzaa mbigili au kuzaa ukavu. Na Yesu akaona hawa jamaa anawaacha duniani, hakuna atakayekufa akafufuka hapa mpaka mimi nije nimfufue nikiwa nimeshika neema. Ndio akasema hivi Yesu, kama wameutendea mti mbichi, nastahili kuwapa matunda wao, wameukata, itakuwaje kwa mti usiowapa matunda? Umeelewa vizuri sasa? Sasa maana yake ukitoka kwenye hiyo kona unakuja, nikupe vitu vichache hapo kidogo. Kwenye elewa ndani ya moyo wa nchi kuna mambo makuu matatu. Ndani ya moyo wa nchi kuna agano. Hiyo ni Daniel 11:28, utasoma baadaye. Alafu Yeremia 3:16. Hiyo ni Daniel, alafu hii ni Yeremia. Utasoma 3:16. Utaenda Daniel tena utairudia, utaenda kipengele B. Jambo la pili, ndani ya moyo wa nchi kuna madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Inafafanua hapa. Kuna vipengele vingi sana kuhusu madhabahu, habari za Elia na kila kitu. Ngoja nipitie kwa haraka. Madhabahu ni utegemezi wa moyo wenye kuleta tumaini la kiroho kwa taifa ya maisha ya nafsi. Kwa hiyo tunapozungumzia dhana ya madhabahu, ni tegemeo la kiroho lisiloonekana na macho ya mwili, lenye misingi ya kuleta ustawi wa mtu, watu au taifa. Ukiona familia inayumba, kama iko upande wa Mungu, ujue familia hiyo imeiangusha madhabahu ya Mungu, imeiondoka. Moja. Pia ukiona familia imefanikiwa na inamcha Mungu, ujue pale kuna madhabahu ya Mungu iliyo hai. Lakini ukiona pia familia imenyongwa katika maisha yote ya kiroho na kiuchumi kwenye eneo hilo hilo, ujue pale kuna madhabahu ya Baali imejengwa. Hakuna usumbufu wala hakuna amani, isipokuwa kinachotoa amani ni madhabahu kutoka kwenye moyo wa nchi peke yake. Wakati Mungu anawapeleka wana wa Israeli Ukisoma Waamuzi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu anapeleka kuwalisia wana wa Israeli. Jambo la kwanza la kushughulika ili wakae kwenye hiyo nchi ni kushughulikia madhabahu kwenye hiyo nchi. Wakakataa kuziangusha madhabahu, zikaleta ndoto mbaya usiku. Madhabahu zikawapelekea wamama wako kwenye ndoa lakini wanaota wanazini na watu wasiokuwa waume zao, na wameokoka, wako kanisani na wanaomba kweli, wako kwenye maombi, na hizo ndoto hawazitaki. Ni madhabahu ziko pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunajitahidi kuondoa kuvaa nguo za mitumba, tuvae nguo ambazo zimetengenezwa. Ni kweli tunajitahidi, kwa sababu nguo za mtumba ameshavaa mtu mwingine, labda alikuwa shoga, alikuwa msagaji, alikuwa mwizi huko Ulaya. Sisi tunakuja tunazivaa nguo za mtumba. Ni kweli. Lakini kumbuka nimesema madhabahu, angalia inachofanya kazi yake. Madhabahu ni utegemezi wa moyo wenye kuleta tumaini la kiroho kwa faida ya maisha ya nafsi. Idadi ya watu walio kwenye maduka wanaponunua nguo ready made ambazo zimetengenezwa au za kushona hizi vitenge, idadi ya watu waliopo madukani wananunua nguo mpya ambayo haijavaliwa na mtu mwingine, na idadi ya watu walio kwenye mtumba, ipi kubwa? Sasa ile idadi kubwa ya kwenye mitumba ni utegemezi wa kiroho. Ukiondoa mitumba leo, taifa la Tanzania linalalamika. Watoto watalalamika, wazazi watalalamika, hakuna nguo za mitumba. Kwa nini? Utegemezi wa kiroho kwa faida ya maisha ya nafsi. Hebu fanya hivi. Kuanzia leo, akili, fanya kazi yako.